Yaani wewe ufanye dhambi hadi shetani pia akukatae. Imagine wewe ufanye dhambi mpaka ifike mahali mpaka shetani pia akutaki. Hey, ufanye dhambi. Usijiulize maswali wewe. Wewe mwenye wangu unanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nafurahianga kufuatilia mafunzo yangu. Ifike mahali ufanye dhambi mpaka shetani pia amekukataa. Shetani hakutaki. Ebu maya yawa matek. Matek owadwa. Matek yawa. Matek. Yaani umefanya dhambi, umemkataa Mungu, watu wamekukataa, mende zimekukataa, kunguni zimekuvamia, mpaka shetani pia yeye akikuona, eh? Tena, yaani shetani pia akikuona, umbuliranga ta, winjaga mabere. Shetani pia akikuona na anatoroka. Oh my God. Eh? Eh? Leo ni Ijumaa, siku ingine ya furaha sana. Unajua saa ingine nikisoma Biblia, huwanga nakaa chini najiuliza maswali. Ushafungua Biblia usome uko kwa nyumba peke yako, na unaanza kucheka tu. Nakwambia jana naye nimecheka usiku. Nilikuwa nasoma kitabu cha Peter. Petero. Kenda kuvua samaki kule baharini. Kitabu cha Petero. Unajua Petero alikata mtu masikio kwa sababu ya kumtetea Yesu. Lakini ilipofika mahali kimeumana, Petero alijiuzulu. Alisema ya kwamba huyu mtu mimi simjui. Na akamkana. Lakini sasa kwa msaada wake alikata mtu masikio. Lakini tena Mungu hakufurahia kwa ajili ya kukata mtu masikio. Mungu hakutaka akate mtu masikio. Mungu hakutaka kurudisha mabaya kwa mabaya. Na wewe angalia zile nyaunyo Yesu alikuwa anakula kwa sababu tu ya dhambi zetu. My friend, Yesu alikula nyaunya. Ingata kusema kweli, hata ingekuwa wewe mwenye unanitazama, ingekuwa tu wewe mwenye unanitazama, haungevumilia hivyo, haungevumilia hayo. Wewe mwenye unanitazama, kusema ukweli, haungevumilia. Yesu alikula nyaunya, na si ile nyaunya ya saa ingine inakuanga ngumu, saa ingine inakuanga ngumu kabisa. Hadi saa ingine inakuanga ngumu. Saa ingine fungua tu simu yako tu leo. Wachana na mambo ya TikTok. Wachana na takataka kabisa. Tafuta historia ya Yesu. Anza kutazama hiyo video kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Utapata venye Petero alikuwa. Leo ni siku njema kwangu, sababu kucheka asubuhi ni miujiza. Kucheka asubuhi ni miujiza. Na nawaambia, isifike mahali hata wewe ufike Kwa pointing sasa hata wewe lakini shetani hataki mambo yako wewe. Ufike mahali mpaka pia wewe shetani hataki mambo yako. Utajuaje shetani hataki mambo yako? Niulize swali hapa kwa comment section. Utajuaje pia wewe shetani hataki mambo yako? Hmm? Utajuaje shetani hataki mambo yako? Hey, niulize maswali hapo, niulize maswali hapo kwa comment section. Utajuaje pia wewe shetani hataki mambo yako? Utajuaje shetani hataki mambo yako? Sai hakuna mchezo. Fanya kazi yako, rudi kwa nyumba, chukua Biblia, soma. Sai rafiki wa ukweli ni Yesu. Na rafiki wako wa karibu hapa duniani ni kanisa. Rafiki wako wa ukweli hapa duniani ni kanisa. Iwinjanga maber. Mnafanyaga saa ingine mpaka naongea Kijaluo. Leo nimeongea Kijaluo sababu najua kama Yesu, kama shetani inaweza fika mahali hata yeye akukatae sababu ya dhambi zako zimekuwa mingi. Eh? Eh? Shetani imefika mahali mpaka pia wao wamesema po. Ah, mau kaduari. Huyu simtaki. Ni uchungu. Saa ingine tunacheka lakini kusema ukweli si kitu ya kucheka, ni uchungu sana. Sababu unajua kitu nafanya nasema ni uchungu. Kuna mtu sasa anang'ang'ana kule hospitalini, anang'ang'ana, mtu wake amekaa chini, ameshindwa atafanya namna gani, anang'ang'ana, ana hata mtu wa kumsaidia, ana hata mtu wa kupigia simu kumwambia nitafanya namna gani, ana hata mama wala baba wa kumtuliza, mdomo imefungwa mpaka hata mawazo imeanza kupotea, ameshindwa atafanya namna gani, lakini hajapata ule mtu wa kumadvise kumwambia tafuta Yesu. Ama kuna siku alikuwa anaambiwa, anasikia hata video kama hizi zangu, anapuuza tu. Sasa imefika mahali zile advice alikuwa anapatiwa na watu anaanza kuzikumbuka. Kama ningesikiliza venye Musa alikuwa ananiambia ya kwamba rafiki wangu wa karibu na rafiki wa ukweli ni Yesu, ningesonga kwenye kiwango kingine. Lakini sasa alikataa na akakataa na akakataa, hakutaka kusikiliza. Na ninasemaga tu kwa nafasi mzuri, tafadhalini tumkimbilie Yesu. Kama mambo hayajaanza kukua magumu, tumkimbilie Yesu. Wewe ambao unanitazama, uko na nafasi ya kuongea. Wewe ambao unanitazama, uko na nafasi na nguvu ya kutembea ukaenda kanisani. Wewe ambao unanitazama, uko na fedha lakini pesa zako haziwezi kupatia amani. Tafuta Yesu. Rafiki wa ukweli asiyebadilika, rafiki wa ukweli asiye kusengenya, rafiki wa ukweli asiye kubariki na ananungunika ni Yesu. Tafuta Yesu. Tafuta Yesu. Tafuta Yesu. Tafuta Yesu. Hiyo kansa inakusumbua, hiyo ulcer inakusumbua, hiyo pressure ambayo imepanda, hiyo pressure ambayo imepanda, hiyo pressure ambayo imepanda, tafuta Yesu. Tafuta Yesu. Usifurahie, ni uchungu sana kucheka. Nimecheka lakini ni uchungu, sababu imefika mahali mpaka oh my God, shetani hakutaki tu, hakutaki tu, shetani pia hakutaki.
Anza kujiuliza maswali. Ndio unaona saa hii matapeli wamekuja. Mtu anakudanganya amekutumia pesa, mtu anakudanganya amekutumia pesa, kumbe ni matapeli. Unaenda kwa M-Pesa yako sasa unaweka pin, anakuibia zile ambazo uko nazo zote. Mambo yamegeuka. Serikali imegeuka, imeanza kubomoa makanisa, wameanza kupiga wachungaji vita. Mambo ni magumu. Kusikaka kwa ndoa imekuwa ngumu. Watu wanaoana, akioa leo, kesho bibi ameenda. Msichana anaoleka leo, akioleka kesho kutwa ametoroka kwa ndoa yake, na ajui nini kile ambacho kimemtoa pale. Akishafika kwao tena anaanza kuregret. Tutafanya namna gani? Tutafanya namna gani? Tukimbilie makanisani. Kanisa ndio rafiki wako wa karibu hapa duniani. Aliye juu mbinguni ni Yesu ambaye anakutetea na kuongoza pale ambapo unaenda. Enda tu kanisani tu, enda tu kanisani tu, tafuta kanisa. Kanisa haitakugeuka, kanisa haitakukataa. Lazima utapata pale wawili watatu ambao watasimama na wewe na kukutuliza. Rafiki wa kweli saa hii ni kanisa. Na unapoenda pale kanisani, jifunze kuenda na kitu, usiende mkono bure, usiende mkono bure. Mchungaji wako anapoomba ile maombi ya kupokea baraka, pia wewe pokea. Tafuta sadaka ya kujiunganisha na hiyo madhabahu. Tafuta sadaka ya kujiunganisha na hiyo madhabahu. Kando na tithe, tafuta sadaka ya kujiunganisha na hiyo madhabahu, ili pasi mchungaji anapotamka jambo lolote, uko tayari kwa ajili ya kupokea. Na nakwambia kwamba ni nyakati za mwisho. Anza unapoenda unaenda kanisani bila kutoa sadaka, anza kujiuliza maswali. Unapoona umeanza kujiuliza maswali, na mbona nimeenda kanisani leo bila sadaka? Jua kuna kile kitu ambacho umeomba Mungu anataka kuchiachilia. Huyo mtu wa kawaida tu mwenye hajaokoka hawezi kuwa na mawazo ya kujiuliza maswali kama hajatoa kanisani, kama hajasimama na kazi ya Mungu. Kwa ajili ya siku ya leo ni uchungu sana. Usikubali ifike mahali mpaka shetani pia akukatae, mpaka hata mende kwa nyumba yako zikikuona zinatoroka. Mpaka, oh my God, it is so painful. It is so painful. It is so painful. Mbali na kuombea, wacha Mungu aingilie, wacha Mungu akuachilie huru, akuonyeshe njia. Wanaokuchanganya kwa ndoa yako, wanaokutenganisha na Mungu, wanaokuambia mambo mabaya na wachungaji, wacha Mungu akuondolee hiyo roho katika jina la Yesu. As when you pray, just believe na ujue kwamba Mungu anaenda kufungua kile ambacho kimekufunga, kile ambapo kimefunga sadaka zako au hawataki haya mapepo hayataki kusimama na makazi ya Mungu. Today I release in the name of Jesus. Wacha Mungu akuonekanie na Mungu akaweze kukubariki. Na ukubali hii mwaka 2026, hii mwaka 2026 shetani asikukatae pia. Kubali kumwingiza Roho Mtakatifu katika maishani mwako. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ikiwa ndani ya Amani TV, mula chake hana aibu. Ikiwa ndani ya Amani TV, mula chake hana aibu. Tunakaribisha pale Synagogue Kenya, hapo Mlolongo, sehemu inaitwa Katangaika. Na wewe mwenye uko mbali kwa nchi ya Kenya, to search Ebenezer TV by Prophet MK Lazarus. Ebenezer TV by Prophet MK Lazarus. Hii yangu binafsi inaitwa Amani TV, mula chake hana aibu. Asanteni sana. Maisha yangu mimi hakuna jambo ambalo naweza. Mimi nilijiuzulu nikaambia Mungu, hakuna jambo lolote ambalo naweza kama si wewe. Asanteni sana na Mungu aweze kuwabariki. Wanaonitazama kila siku kwenye mitandao, ninawashukuru na wacha Mungu aweze kuwabariki nikiwa ndani ya Amani TV, mula chake hana aibu.